Naam, bwana Poshy Queen ameongeza tena kitu kingine katika interview ambayo ameifanya pale Clouds, ni kwamba kuna vitu vingine vipi ambavyo tunaweza kusema kwamba ni vitu vizuri ambavyo amevizungumza kuhusiana na mahusiano yake yeye na HARMONIZE. Hapa bwana amezungumza kuhusiana na suala zima la yeye anataka kuzaa watoto wengine wawili na HARMONIZE. Umeona bwana, kuna vitu anataka kuvifanya lakini anashindwa kuvifanya mpaka wakishazaa hao watoto wawili na HARMONIZE, then yeye ataweza kafanya vitu vingine. Bwana, hizo ni habari nzuri kabisa mara tu baada ya Poshy Queen kurejea kwa HARMONIZE Konde Boy. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikuambie tu mdau, kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa hapa Trend TV. So hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote, tunakuwa tunakunyambulia, tunakudadavulia, tunakusomea na macomment. Wanazengo, wazee wanongwa huko mitandaoni wana kipi cha kusema kuhusiana na vitu ambavyo vina trend mitandaoni. So hakikisha unakuwa nasi kwa kusubscribe. So tukirudi kwenye point ni kwamba Poshy Queen bwana ameulizwa swali. Kwanza kabisa ameulizwa swali kuhusiana na ndoa yake iliyopita. Umeona bwana, huyu bibie bwana alikuwa ameolewa na mwanaume wa Kinigeria before. Na hicho ni kitu ambacho kila mtu nadhani atakuwa anafahamu kwamba Poshy aliolewa mnamo mwaka 2020. Kwa wadau ambao walikuwa wanamfuatilia, wadau wa wadada fulani hivi wazuri wazuri wenye mishepu. Unajua bwana, wavulana wengi sana hapa town wana tabia hiyo ya kufollow wadada tu randomly wenye mishepu. Kwa hiyo Poshy naye pia alikuwa ni miongoni mwa wadada hawa. Alikuwa hana jina lakini alikuwa na shepu fulani hivi ambayo watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia low key. Au vipi bwana? So tukaja tukashuhudia kwamba Poshy bwana ameolewa na akaja alikuwa ameolewa na Mnigeria, na huyu Mnigeria bwana aliolewa naye mwaka 2020. Alafu sasa tukaja tukanoti kwamba baada ya kuolewa Poshy Queen na huyu Mnigeria bwana, tukaja tukagundua kwamba kuna mtoto ambaye akazaa naye, ambaye ndio huyo mtoto ambaye sasa hivi Poshy yuko naye, binti wa kike huyo. Au vipi bwana? Sasa baada ya hiyo yote kupita, ni kwamba wakaja wakaachana baada ya kuishi naye kwa muda kama mwaka mmoja na miezi 8 hivi. So Poshy ameelezea hayo yote na akaelezea sababu ambayo ilifanya yeye na mwanaume huyo Mnigeria kuachana, sababu ilikuwa ni nini. Kwa mujibu wa Poshy Queen ameweka wazi kwamba sababu ilikuwa ni issue kwanza kabisa culture difference. Yani unajua Poshy alikuwa anajibu, Poshy ni msomi, kwa hiyo alikuwa anajibu haya maswali kwa pointi alafu ana explain. Yani kama anaandika essay. Unajua bwana wasomi bwana ndo mambo yao hayo. Kwa hiyo bibie Poshy bwana alikuwa anasema kwamba culture difference ndio ilikuwa sababu, na akaelezea, yani aka explain kwamba hiyo culture difference maana yake nini na imekuwaje kwaje, yani ni tofauti iliyopo katika upande wa tamaduni. Yani tamaduni yake akiwa kama Mtanzania na yule jamaa alikuwa yeye ni Mnigeria, kwa hiyo kidogo hivyo vitu vilikuwa vinamwia ugumu. Kitu kingine ilikuwa ni distance. Naelewa? Hii distance bwana ni kwamba huyu jamaa yeye alikuwa anaishi Dubai. Ni Mnigeria lakini anaishi Dubai. Sasa yeye Poshy ikabidi aende kuishi naye huko huko Dubai. Sasa kule bwana, kwa mujibu wa Poshy akaona kabisa kwamba yani anashindwa kurelate na ile maisha ya kule Dubai. Yuko mbali na familia yake na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inamuia ugumu. Kwa hiyo alishindwa kucope na mazingira kwa kifupi. Umeona? Conclusion sasa hiyo kwenye essay hapo. Akaja akasema kwamba alishindwa kucope na mazingira kuanzia swala la utamaduni kuwa tofauti na pia vile vile umbali na familia yake. Umeona bwana. Kwa sasa hivi amesema kwamba mambo ni tofauti, ana enjoy. Yuko na HARMONIZE Mswahili mwenzie, wote wa Bongo, maisha yanaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho amekuja kukizungumza Poshy Queen ambacho huenda watazamaji wangu wengi mtakuwa labda mlikuwa mkifahamu ni kwamba bidada bwana amekuja kuzungumzia issue ya plastic surgery. Umeona? Watu wengi sana wakionaga wadada wana mshepu wa ajabu kama hivi, huwaga wanahisi kwamba moja kwa moja bwana hapa watu wameenda Uturuki, watu wameenda Dubai au wameenda Brazil kabisa kwenye sajali za bei rahisi zaidi, au Marekani expensive stuff, au vipi bwana? So kwa mujibu wa watu bwana, hili ni swali ambalo Poshy amekuwa akiulizwa sana, yani mara kwa mara, na ni swali ambalo hawezi kulikwepa kwa sababu kila mtu anataka kujua kwamba what is going on back there, kwamba bwana huu mshepu ni wa kwake au ameenda kufanya enhancement, ameenda kuboost, kuongeza mambo au vipi bwana? So kwa mujibu wa Poshy mwenyewe ameelezea kwamba before alikuwa ni mwembamba, na hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba ile before and after, after and before, sijui ile Poshy Queen huko before alikuwa mwembamba sana.
Lakini akaja akaanza kugain weight, akawa akaanza kuchongeka kashepu fulani cha kawaida, lakini umeona, lakini alivyokuja kujifungua ndo ikawa balaa. Yani hili balaa limekuja baada ya Poshy kujifungua, na yeye mwenyewe ameelezea hivyo hivyo kwamba hajafanya surgery, lakini alivyokuja kujifungua akapata mwili ndo na mshepu nao pia ukafumuka. Na hii issue hata ukimtazama mama yake, yani hii issue ipo kwenye familia yao, ukimtazama mama yake naye pia yuko hivyo hivyo, the same same, yani mzigo upo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio kwamba ameenda kufanya surgery wala nini, lakini hapo ni issue ambayo amerithi kutoka kwa mama yake mzazi. Pia Poshy akaongezea kwamba ukiachana na swala la kurisi ni kwamba Poshy bwana ameweka wazi pia kwamba issue ya yeye kufanya surgery angekuwa amefanya wala asingejisikia aibu kuzungumza, kwa sababu sio kitu kibaya, sio kinyume cha sheria na wala si dhambi kwa upande wake yeye. Ana as far as she knows ni kwamba yeye angekuwa na mpango au anatamani kufanya surgery basi angefanya. Na pia vile vile amesema kwamba kwa sasa hivi mnavyomuona yuko natural, all natural. Na jambo ambalo labda mlikuwa hamjui ni kwamba ana plani ya kuzaa watoto wawili tena kuongeza ili awe na jumla ya watoto watatu, then ndo akafanya surgery. Hatujajua anataka kaongeze nini, kwa sababu pale alipo yuko very good, bwana, yuko very thank you. Lakini hatujajua sasa ana plani ya kwenda kuongeza nini, lakini amesema hivyo kwamba akijifungua tu basi moja kwa moja ataamua kwenda kuongeza kitu kingine. Kwa hiyo ataenda kufanya surgery baada ya kujifungua watoto wawili. Hapo ndo akachomekewa swali, je, hao watoto unataka kuwapata na HARMONIZE? Akasema yeah, of course. So kuna plani hiyo ya Poshy anataka kuzaa na HARMONIZE watoto wawili, then akafanya my enhancement ambayo yeye anayataka. Unajua sasa hivi surgery bwana ziko za aina nyingi. Mtu akikwambia kwamba ameenda kufanya surgery haimaanishi kwamba ameenda kuongeza kalio au hips, hapana. Watu wanaenda kufanya surgery bwana wanaweka madimpo. Umeona? Watu wanaenda kufanya surgery wanapunguza ukubwa wa pua. Ukiona pua kama ya kwangu pana uitaki, unataka kwenda kuona kapua mchongoko kasindano, unaenda kufanya surgery. Watu wanataka kuwa na malipsi manene, wanaenda kufanya surgery. Kwa hiyo Poshy amedai na yeye pia anataka kufanya surgery, lakini haja reveal kwamba anataka kufanya surgery ya nini. Tutajua hapo hapo baada ya yeye kupata watoto wawili na Konde Boy. Lakini pia Poshy ameelezea kwamba hana mambo mengi, yani hana mambo mengi. Kumbe fun fact ni kwamba labda ulikuwa hujui ni kwamba Poshy bwana havai heleni. Yaani picha zake zote ukiziangalia Poshy huwa havai hereni, na sababu ni kwamba ni kama vile ana allergy nazo, akivaa hereni huwaga anavimba masikio. Kwa hiyo havai hereni, la japokuwa alikuwa ametoboa, lakini sasa hivi mashimo ya hereni ameshajiziba, alitoboa na pua pia, lakini ndio hivyo mashimo yote ameshajiziba. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hiyo ndo habari mpya kabisa. Huenda labda ulikuwa hujui, niko hapa, nimekuwepo hapa kwa ajili ya kukudadavulia. Basi na wewe pia ukikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.